Shutuma kuhusiana na deni la bwana ndugu yangu wa Mwanza.
H Baba.
Baba kaja kuzungumza ukweli Husna Abduli kuhusiana na featuring yote ile, kumbe zile show zote Mtwara na nini, pikisha mpaka shooting, aliahidiwa bwana, wewe baada ya mambo yote haya utahesabiwa hela yako bwana, hii hapa, fanya maisha yako na kila kitu.
Genge la mbango.
Kwa hiyo bwana akajipa imani, akaenda kwenye show hii wanamkopa, kwenye shooting hajalipwa, featuring ile hajashirikishwa hajalipwa, na hivyo amemkataza kwamba hataki kuperform ule wimbo ule wa attitude, wala kuimba,
Wala kuimba, wala kuimba.
Wimbo gani?
wa attitude yule.
Attitude.
Na utaweka hapa. Hataki kuperform wala kuimba.
Ushaelewa. Mambo yote.
Kwa nini sasa
So kwake.
Kwa hiyo alikuwa akiishi kwa kusubiri kwamba bwana, kesho, kesho kutwa mtondogo hawatanipa. Kwa hiyo imetokea sasa mpaka mwisho wa siku hatakiwi, hajapewa chochote. Ndio maana kipindi kile Husna Abduli alikuwa na changamoto labda masuala ya nyumba na nini, ushaelewa, akajua kabisa bwana, mimi nitapewa haki yangu hii, lakini vyote Habibu wa watu hawakumpa.
hajapewa?
Na ndio maana unaona weekend hii H Baba alikuwa akizungumza ya moyoni duku duku lake, na bwana Mwijaku yupo hapa, ile bwana, fanyeni mpango mumpe hela yake, kinachoshindwa kuhamisha kumpa hela yake ni nini?
Jose, ngoja nikwambie kitu. Mimi nikifunga safari nimekuja kwako. Nakula bure, na kunywa bure, usafiri napata bure, kila kitu. Na sina shughuli ninayofanya, nimekuja tu kutembea kwako. Cha kwanza, nitahitaji kulipa au utahitaji kunilipa au utanilipa. La pili, mimi niko mkoani na ratiba zangu na kwenda kwenye show. Wewe unakuja tena, unajitafutia hela ulikuwa nakupa chakula, unahifadhi, unatia mafuta, unakuja mpaka pale. Mimi natakiwa nifanye hisani, niseme sawa, njoo upande. Uonekane, usionekane umekuja bure. Nimekwenda Burundi. Mimi sijawahi kuendesha gari kutoka Dar kwenda Burundi. Wewe umeendesha gari kutoka Mwanza kwenda Burundi. Umekuja kwa mafuta yako. Mimi nataka niweke hekima gani? Nikupandisha au nikuchunie? Nikuchunie, Watanzania watasema mbona Mtanzania msio mchuni? Kwa sababu kuja nikwambia njoo upande. Nafanya kama bonus nakupa. Ila sikuhitaji kwenye show zangu. Sikuhitaji kwenye activity. Na ndio maana Pam Village, kwenye show ya Pam Village, Harmonize nilimwambia weka microphone hii. Asipande yoyote zaidi yako wewe. Lakini lingine, sasa hivi unakuja unadai hela. Wakati wewe unapambana unaniomba mimi Mwijaku, mwambie jamaa yako afanye nyimbo yote na mimi niende mjini. Nia na mazumuni alikuwa anataka arudi. Nia na mazumuni alikuwa anataka arudi. Unapokaa karibu na Harmonize maana unarudi. Unapoimba na Harmonize arudi, ndio alichokuwa anataka.
Husna
Mimi nikamwambia Harmonize, fanya naye kazi, nikamwambia Mwijaku huyo ni legendary. Nyimbo zetu haziwezi. Nikamwambia Mwijaku, nikamwambia mbebe. Nimekusikia dizi. Kafanya naye, kambeba, nyimbo sio yake, uandishi sio wake. Kambeba. Katoka, akafanya shughuli zake za muziki akajulikana. Leo anataka hela nini? Aonyeshe, kwa sababu huwezi kudai hela kama una mkataba.
Mimi Mwijaku.
Wewe Husna, kama una mkataba, ngoja Husna, kama una mkataba nitakuja kudai hela. Siwezi. Lazima uonyeshe mkataba unadai. Wewe unasema unadai hela ya Attitude. Tuonyeshe mkataba makubaliano ya Attitude. Mbona Wido kalipo hela yake dola 59,000. Dola 59,000 ndo kalipo. Au Wido kaondoka na hela yake. Wewe unasemaje mkataba unao? Mbona tuone mkataba wako? Kama una haki nenda kazuie ile nyimbo. Kazuie ile nyimbo. Na nyimbo inaingiza hela YouTube katika social digital platform ni ile pale. Azuie.
Mimi naomba nikuulize swali moja. Wewe pia na upande ule wa unausikiliza au waga unamsikiliza tu Harmonize na kuongea? Ushawahi kukaa naye yule ukamsikiliza na yeye?
Mimi yule mimi ndo mtu wa kwanza kunifuata.
Maana msema pweke mshinde.
Mimi yule ndo mtu wa kwanza alinifuata.
Hivi sasa hivi kwenye haya mambo yanapoendelea na yule ushakaa naye kumsikia au unachukua tu upande huu unakuleta?
Sasa hivi share hadi miss calls hapa nimeongelea WhatsApp. Kitu kikubwa anachosema sasa hivi analazimisha mimi nimemharibia sehemu zote. Mimi nakuharibiaje?
Husna,
Kaenda kwa Alikiba, Alikiba kampunguza.
Husna,
Kaja kwa Mwambino, Mwambino kampunguza.
Husna,
Harmonize nataka hata kumsikia. Na leo nimtaambia Harmonize ya unfollow leo.
Husna, Husna. Kuna rafiki yangu hapa ameguna mpaka simu yani mpaka simu imecheza hivi. Anasemaje? Kwa mujibu wa bwana Mwijaku, anasema Awilo Longomba kwenye featuring amelipwa dola 59,000, alafu H Baba hajalipwa hata 100. Kwa sisi tuliosoma Cuba hii inaitwa nini?
Ajitambue.
Najitambue vipi?
Ajitambue, unabisha nini?
Mpeni hela yake
Hela gani? Wewe hela gani? Nyimbo ilikuwa imesha.
ya future.
Husna, nyimbo nimesema naimba mimi na wewe. Huyu anakuja anajipatu patu papatu papatu Mwijaku bwana Mwijaku Mwijaku. Tushakubaliana mimi naye, tushaandika kila kitu mimi na wewe. Wewe unakuja unaomba, yaani nakustidi tena kwa kutumia mtu kama mimi. Alafu useme ulipo hela nini?
Unamwona Awilo Longomba kwenye dola 59,000?
Hafanyi wewe watu wanajua hela hatari.
Ah.
Unamuona Awilo Longomba kwenye
59,000.
Dola 59,000
dola elfu
Kwanza mpaka tuilete kwenye
ndio kalipa hilo.
Ndio tujue ni shilingi ngapi, unajua?
hela ya huko. Alafu ndo tuangalie tunamuona watu muone.
Nyingi
milioni 100 na change yake ya kutosha.
Sasa kama mtu kanunua range moja, kama mtu kanunua
milioni 100.
Awilo Longomba?
Yeah, milioni 120 na change yake.
kutumia nyimbo yake na kumshirikisha. Kama mtu anunua range mbili atashindwa kulipa hiyo hela. Range mbili bei gani?
Inawezekana, inawezekana.
Okay.
Lakini huyu kama angemlipa jambo lingeisha tu.
Ya nini amlipe? Bora ila akatoe msaada.
Basi wewe ndo unaizuia.
Basi ampe. Anazuia, si amesema anamwambia leo
Na siku Harmonize
Kwa sababu
amunfollow.
atakaomlipa.
unajua anaweza akamlipa ni hela ndogo tu pengine anadai shilingi ngapi?
Siku Harmonize atakaomlipa. Nakwambiaje?
Kwa mujibu wake anataka shilingi ngapi?
Anataka milioni 4 na laki 7.
Sasa milioni 4
Ampe.
Ya feature.
tu Harmonize.
Na Harmonize siku akiitoa hiyo hela ndio mimi nitanunia naye mpaka kaburini.
Zilizo kiki kwa hisani.
Ili wa kwanza kutazama video zetu zitakazofuata, tunakuomba usubscribe na usisahau kuwasha alama ya kengele ili uweze kupewa taarifa tunapoweka video mpya. Kabanga Studios, pamoja na wewe.